Okay, naam, katika habari zetu za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, leo hii jicho letu linaanzia moja kwa moja kule nchini Tanzania, ambako moja kwa moja jana katika simulizi ya kukimbia nchini baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 tuliona mbunge wa zamani wa Arusha Godbless Lema na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na aliyekuwa meya wa Ubungo Jacob Boniface walivyokamatwa kwa tuhuma za kuhamasisha wananchi wafanye vurugu, kuharibu mali na kudhuru viongozi. Hii leo tunaendelea kuangalia hatima ya viongozi hao. Na Lema amesema wakiwa kituo kipya cha polisi Oyster Bay, kuna eneo walisimamishwa kwa muda mrefu wakiangaliana na watuhumiwa wengine wa makosa mbalimbali waliokamatwa kwa nyakati tofauti. Na amesema mmoja wa askari aliwaambia sababu za wao kusimamishwa ni watuhumiwa hao kukaririshwa sura zao ili wapate urahisi wa kutoa ushahidi mahakamani kwamba walishirikiana na viongozi wa Chadema. Askari huyo alituondokeza, aliweza kuwadokeza kwamba tumepangiwa, tumepewa kesi mbaya na hatuwezi kutoka jela hadi mwaka 2024 au 2025. Niliingia katika moja ya chumba ya ofisa nikamuuliza kwa nini tumesimamishwa kwa muda mrefu alafu tumeangaliwa kwa muda mrefu. Nikajibiwa kwamba wale si watu wenu, hamuwajui. Lema akasema baada ya hapo Wambura, huyo Camillus, mkuu wa jeshi la polisi nchini sasa, aliwaambia kila kitu hajidhamini mwenyewe kwa kuandika maelezo. Lema amesema alifuatwa na askari mmoja na kuelezwa sababu za wao kutakiwa kujidhamini ili iwe rahisi kuripoti kila siku kituoni hapo. Hata hivyo, amesema alimfuata msaidizi wa Wambura na kumweleza anataka atafute mtu wa kumdhamini kwa sababu anaishi Arusha, hivyo asingeweza kila siku kuwa Dar es Salaam. Na Lema alisema polisi walilegeza masharti kwa kumwambia wanaweza wasiende kuripoti polisi kwa siku mbili, hivyo alitumia nafasi hiyo kuanza safari hadi Arusha, lakini kabla ya kuondoka aliwekewa mtu wa kumfuatilia kila hatua anayoipiga. Na kila nilipokwenda alinifuata, iwe polisi au Mbezi ni kwa au Mbezi ni kwamba ni kwamba aache kunifuatilia. Akaniambia hana nia mbaya, bali nimeelekezwa viongozi wake juu. Na akasema, na kabla hajaenda Arusha, Neema ambao ni mke aliyempigia simu na kumweleza ana wasiwasi kwa kuwa nyumbani kwao polisi wanakwenda mara kwa mara. Nikiwa uwanja wa ndege nikamwambia nakuja Arusha, ila usimwambie mtu yoyote. Na nilipofika KI, yani uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, Neema akiwa njiani na mtoto wao kwenda kumpokea, alimwambia kuna gari linawafuatilia, amesema Bwana Lema. Pia amesema Neema alimweleza kadri anavyojaribu kuipa nafasi ya kuipisha gari iliyokuwa inawafuatilia haitaki kupita. Lema alimwambia Neema waingie katika kituo cha mafuta cha karibu, kisha wakae karibu na usawa wa kamera. Lema amesema Neema alifuata maelekezo hayo huku yeye akichukua teksi hadi katika eneo hilo na kuungana nao kwa ajili ya kuelekea Arusha. Wakati wanakwenda Arusha, mwanaye aliona tena gari hiyo ikiwafuatilia kwa karibu, ikamlazimu kuongeza mwendo. Na anasema kwamba ni kwamba Neema, wakiendelea hivi hawa wanaotufuatilia, nitakwenda Kuingiza gari kituo kikuu cha polisi Arusha. Kama wana nia mbaya basi waitekeleze hapo, amesema na kuongeza, wakati wanakaribia mjini aliingia barabara ya Njiro nyumbani kwake na gari iliyofuatilia iliweza kupitiliza. Wakati anaingia nyumbani, gari la polisi tukasikia limeegeshwa nje ya nyumba. Ilinipa wasiwasi sana. Baadaye nilipata mawasiliano muhimu kutoka kwa watu waandamizi. Ningewapuuza ningekuwa mpumbavu kupita maelezo, anasimulia Lema. Katika simulizi yake alisema kwamba katika mawasiliano hayo watu hao walimpa tahadhari ya kwamba kama anaweza kuondoka Tanzania kwa muda afanye hivyo haraka. Hata hivyo aliwaambia ana mahali pa kujificha maeneo ya Rombo na Marangu mkoani Kilimanjaro. Huwa alimsisitiza niondoke. Baada nikapigiwa simu na mtu mwingine akaniuliza nina namna ya kuondoka Tanzania kwa muda, nikamwambia naweza. Basi akanitaka niondoke haraka. Nilipanga niondoke mwenyewe niende Dubai au Cyprus niache familia, na baadaye nikajiridhisha kwamba nikiondoka mwenyewe mke na watoto watapata shida. Kuna wakati nikiwa jela, Neema aliteswa sana hadi kupewa kesi ya wizi wa gari. Nikamwambia Neema tunaondoka, akaniuliza tunaenda wapi? Nikamwambia Cyprus, amesema. Na Lema anasema Neema alihoji kwa nini wanakwenda Cyprus, akamjibu kwa mazingira yaliyopo hapa muda wa kutafuta visa, lakini kwa taifa hilo hakuna changamoto kubwa za kutakiwa, hivyo vitu vya msingi watoke nje ya Afrika. Na mwanasiasa huyo amesema Neema alimshauri kwa nini wasiende nchi za Afrika Mashariki, akamjibu wakienda huko watamalizwa. Tukiwa katika majadiliano tulifanya pia hesabu pia ya kwenda Singapore, ikaonekana ni gharama kubwa. Mwishowe nikamwambia Neema wao watakwenda kwanza Kenya. Na simu kwa Wajokia, Lema amesema alimpigia simu rafiki yake George Wajackoyah aliyewania urais katika uchaguzi uliofanyika mwaka jana, kwa kuwa maisha yake yapo hatarini na kwa kuwa anawindwa ndivyo inamlazimu kuondoka Tanzania. Na nikamwambia nimeshatafuta nyumba, nikamuomba sana aje kunichukua familia yangu. Alikubali na kuja kwa haraka hadi Namanga mpakani mwa Tanzania na Kenya. Pia niliandaa mazingira na marafiki zangu waliokuwa wakifanya kazi serikali ya Kenya ili wawe salama zaidi, alisema. Lema amesema ilikuwa hali ngumu na hataisahau katika maisha yake kufunga nyumba na kukimbia nchini, na wakati huo wote wa kuratibu mchakato huo hakuweza kuwaaga wazazi wake wala ndugu zake wa karibu kutokana na hofu iliyotanda. Na kwa mujibu wa Lema, siku ya safari Neema alitangulia na watoto hadi Namanga, na mpango uliokuwepo yeye kupitia njia nyingine ikiwemo ya Rombo au Sanya kwenda katika nchi hiyo jirani. Na amesema kuwa alitaka familia itangulie ili aweke mambo sawa, ikiwemo hati za nyumba, magari, mashamba na kufunga baadhi ya shughuli zake. Hivyo tuliweza kukubaliana na Neema kuwa nitapitia Senya, Hai au Rombo kisha kutoonana kisha tutaonana Kenya. Hivyo Neema alipofika mpakani, maofisa wa uhamiaji walikataa kuweka muhuri katika hati zao za kusafiri. Wakati huo mimi nilikuwa mbali na eneo hilo na nilikaa ndani ya gari dogo. Walimuuliza Neema, wewe ni mama Lema? Akajibu ndio. Na unakwenda wapi? Akawajibu, nakwenda kuwatafutia shule watoto, maana za Tanzania changamoto, na kutokana na sera mpya walimu wanahama. Walikaa karibu Saa 5 wakihojiwa, amesema. Baadaye maafisa wa uhamiaji walimuuliza Lema yuko, akawaambia yupo jijini Arusha. Wakamwambia hapana, mbona anaonekana katika gari dogo aina ya Toyota Carina, aende nenda ukamuite. Amesema Neema alimpigia simu na kumtaarifu kwamba anahitajika na maofisa wa uhamiaji, na kwa mujibu wa Lema, pembeni mwa gari alilopanda kulikuwa na gari jingine lililoegeshwa likipiga muziki mkubwa, lakini waliokuwa ndani hawashuki, badala wanakunywa pombe. Hata hivyo, Lema alibaini gari lile lilikuwa likimfuatilia toka akiwa Arusha kwenda Namanga. Nikaonana na maafisa wa uhamiaji wakaniuliza hii ni familia yangu? Nikamwambia haya maswali yameanza lini? Kwani Kenya imekuwa Marekani, lazima kuwepo na maswali mengi. Wakaniambia nisubiri maelezo kutoka kwa kamishna wa uhamiaji. Muda mfupi baadaye simu ikapigwa kwamba kama ni mke na watoto waruhusiwe. Wakati huo Wajokia alishafika upande wa pili, anasimulia. Na Lema anasema kutokana na mazingira kuwa magumu Namanga alishauriwa na Neema arudi Arusha ili akapitie Longido, lakini alimjibu mkewe haiwezi kufanya hivyo kwa sababu atakamatwa haraka. Okay, akasema kwamba nikaamua kushika fedha mkononi kama shilingi milioni 2 na kuanza kutafuta eneo la kubadilisha. Nikamwauliza wahamiaji wapi kuna viwango vizuri, wakaniambia niingie ndani kisha nivue lango karibu na eneo la Kenya, nivuke lango karibu na lango la Kenya. Nikasema hapa ndipo wamenipa njia ya kutoka. Nikavuka lango, nikabadilisha fedha kidogo, nikachukua bodaboda, nikawaona Wajoka na Neema wakinisubiri kwa mbele. Baada ya kukamilisha taratibu za uhamiaji, anasema Lema. Anasema baada ya kuvuka, simu zilianza kupigwa kwa mtandao, ikiwa ni kupitia kilomita 10 kutoka mpakani ambako walikutana na lango la kwanza na walisimamishwa na polisi wa Kenya, lakini hawakuulizwa hati za kusafiria. Wakiwa wanaendelea na safari mbele tena, walikutana na daladala ya abiria imesimamishwa mfano wa kuziba barabara, huku pembeni kukiwa na gari la polisi wa kikosi maalum cha Kenya. Lema amesema polisi walisikika wakisema wamempata taarifa za watu wanataka kuipindua serikali ya John Magufuli hayati, na walinikamata na kunipeleka katika kituo cha polisi cha Kajiado. Tukiwa hapo, mawasiliano yalikuwa hayaishi kati ya Tanzania na Kenya yakihusu namna gani tunaweza kurudishwa Tanzania. Baadaye Neema na watoto wakaambiwa wakae nje. Na hiyo ndiyo historia fupi ambayo Lema ameweza kuhadisia jinsi gani katika zile katika heka heka zake za kwenda kule ughaibuni na shilingi milioni 2 zilivyomvusha Lema mpakani. Huo ni katika maandalizi ya kuweza kumpokea Lema kabisa hii leo katika kufanya mkutano wa hadhara akiwa na wenzake na mwenyekiti wa chama hicho na viongozi wengine mbalimbali kule Arusha, ambako hii taarifa ni jana katika simulizi ya kukimbia nchini baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tuliona mbunge wa zamani wa Arusha Godbless Lema na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na aliyekuwa meya wa Ubungo Jacob Boniface walivyoweza kukamatwa katika tuhuma za kuhamasisha wananchi wafanye vurugu, kuharibu mali na kudhuru viongozi. Leo tunaendelea na kuangazia hatima ya viongozi hao.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.